Yes, ujambo mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremia. Lengo langu ni kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Moja kati ya stori ambayo imeonekana kuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa inazungumzwa na wadau mbalimbali wa kimichezo, wachambuzi habari za kimichezo ni kuhusiana na baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kuivua ubingwa timu ya taifa ya Senegal na kuweza kuwapa timu ya taifa ya Morocco. Ikumbukwe michuano ya AFCON ilikuwa inafanyika nchini Morocco 2025 na fainali kutanisha timu kubwa za taifa, I mean timu ya taifa ya Senegal dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Lakini kwenye huo mchezo palikuwepo na different moments ambazo zilipelekea paka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika I mean CAF kuweza kuwapa ubingwa timu ya taifa ya Morocco. Sasa nimeona niweze kupitisha kwenye taarifa ambayo inazungumzwa sana kuhusiana na timu ya taifa ya Senegal kutinga CAS baada ya CAF kuivua ubingwa wa AFCON 2025. Kwa mujibu wa chombo cha habari Mauditeng nasema kwamba shirikisho la soka la Senegal FSF limeapa kupinga uamuzi wa shirikisho la soka Afrika yani CAF ulioipa Morocco ubingwa wa mezani wa kombe la mataifa ya Afrika 2025 yani AFCON na kuthibitisha mipango ya kupeleka masuala hayo katika mahakama ya usuluhishi ya michezo ya FIFA yani CAS. Katika uamuzi wa kihistoria, bodi ya rufaa ya CAF iliamua kwamba timu ya taifa ya Senegal ilipoteza fainali ya AFCON baada ya wachezaji kadhaa kutoka uwanjani hadi kwenda kwenye chumba chao cha kubadilishia nguo wakipinga uamuzi wa mwamuzi. Uamuzi huo ulisema Senegal ilikiuka vifungu vya 82 na 84 vya kanuni za AFCON walipotoka uwanjani wakati wa mchezo. Ikumbukwe kuwa takriban mashabiki 18,000 wamefungwa nchini Morocco baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika katika vurugu wakati wa fainali hiyo iliyofanyika nchini Morocco. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa kiasi kubwa baada ya timu ya taifa ya Senegal kupanga kwenda CAS ambayo tunasema kwamba ni shiriki suluhisho la kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye football, mchezo wa mpira miguu FIFA CAS. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa, lakini kwa kwangu mimi to be honest, naweza nikasema kwamba ni kama good starting ya Senegal kujua nini ambacho inakifanya, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vinazungumzwa na watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nafikiri ni kama Senegal bado hawaamini kulingana na kile kitu ambacho kimefanyika, bado wanahitaji majibu kutokana na kile kitu ambacho kilifanyika. Kwa hiyo kwa Senegal unaweza ukawapongeza kwa kitu ambacho wanakifanya kwa sababu ni mwanzo mzuri, lakini pia katika upande wa timu ya taifa ya Morocco wenyewe bado ni kuendelea kushangilia kulingana na kile kitu ambacho waliweza kukipata. Hapa ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah.